Aje, ni vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz na moja ya picha ambayo ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Picha hii ni ya TBT, picha ya kitambo sana. Lakini caption ambayo ameiandika Diamond Platnumz baada ya kuposti picha hiyo imeendelea kuzua gumzo sana. Wadau mbalimbali wamekuja wakazungumzia moja ya picha hiyo na caption hiyo ambayo Diamond Platnumz ameweza kuiandika. Amekuja akasema kwamba kama huyu ni simba la masimba Dangote, basi sina haraka ya maisha. Kama huyu ni simba la masimba Dangote, basi sina haraka ya maisha. Kisha akaweka emoji za kucheka sana. Mwana Diamond Platnumz, simba la masimba Dangote. Kipindi hicho najua sisi huku tunaanza kuzeeka, alafu ujana unakuja baadaye. Ukipata mpunga ndo ujana huo. Diamond Platnumz alianza kwa kuzeeka, sasa hivi ni kijana. Kama huyu ni simba la masimba Dangote, basi sina haraka na maisha. Jambo ambalo limepelekea mashabiki mbalimbali kuandika maoni yao baada tu ya Diamond Platnumz kuweza kuposti moja ya picha hiyo. Huyu hapa akaja akasema kwamba hiyo picha kushoto kama Mzee Abdul jamani. Huyu hapa akaja akasema kwamba tena kaa kwa kutulia kabisa, tunaanza kuzeeka kwanza. Kaa kwa kutulia kabisa, tunaanza kuzeeka kwanza. Akaweka emoji za kunyoosha mikono. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kumbe alikuwa kama Mzee Mpili tena jamani. Kumbe alikuwa kama Mzee Mpili tena jamani. Kama unakumbuka hiyo picha nadhani ilipigwa kwenye Salima, wimbo wa Linex na Diamond Platnumz. Nyimbo pendwa kabisa, ni nyimbo kati ya nyimbo ambazo ninazipenda sana jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na hiyo time alikuwa ana sauti nzuri sana, alafu alikuwa anaimba, siku hizi anaongea sijui kelele, especially live zake da inatisha sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jiandaeni jamani kuelekea ujanani, pesa ukiipata unakuwa kijana. Jiandae kuelekea ujanani, pesa tukipata unakuwa kijana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba simba la masimba Dangote, lazima nikae kwa kutulia sana jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hiyo ngoma inaitwa Salima, yupo na Linex humo ndani, alijua kutoa machozi jamani. Lakini huyu hapa namuona Ji wala wala akaja akaweka emoji za kucheka tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Diamond aliwahi kuzeeka huko nyuma kumbe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyo si baba yake jamani, kwani ni yeye mwenyewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba alikuwa kama mzee wa Njegeje. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umefika jamani. Huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema pesa sabuni ya roho jamani. Hapo alikuwa mzee wale wazee wa pwani, wale wavuvi, alafu wawanga kishenzi, ila sasa hivi lipsidenda. Unaambiwa Diamond Platnumz alikuwa kama mzee wa pwani, tena wale wazee wa kizamani, wale wawanga kweli kweli, ukimzingua tu anakuzingua. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ise, sema mimi sina haraka kwa kweli na maisha. Kama Diamond alianzia uzee, sasa hivi ni kijana. Tujipange tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kabisa kama Mondi ndo alikuwa hivyo, hatuna haraka na maisha. Kama Diamond Platnumz alianza kuwa hivyo, basi hatuwezi kuwa na haraka na maisha. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kajicheka mwenyewe simba la masimba Dangote. Kajicheka mwenyewe simba la masimba Dangote. Nafahamu, najua Diamond Platnumz akianza kuangalia picha za zamani za kwake utacheka. Hata wewe pia ukiangalia picha za zamani miaka ile utacheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama huyu ni Diamond, basi na mimi ni bonge la handsome boy, ngoja nizitafute tu. Kama huyu ndiye Diamond Platnumz, basi na mimi ni bonge la handsome boy, ngoja nizitafute tu. Sawa, usiwe na haraka, ila una umri gani? Usije sema huna haraka wakati 35. Acha ujinga, tafuta hela.
Sawa, hauna haraka. Usije kusema wewe ni una umri gani, usije kusema wewe huna haraka wakati una umri wa miaka 35. Acha ujinga, tafuta pesa wewe. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.